Ganze hoye! Ganze hoye! Kwa majina naitwa Kenneth Charo Kazungu almaarufu kama Tungule. Mheshimiwa Gavana mtarajiwa, mama wa kaunti, viongozi wote walio hapa wa kisiasa, viongozi wa kaya na wananchi wote, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi nataka niseme leo ni siku ya furaha sana kwa mimi kama mtu wa Ganze na kwa sote kama wakazi wa Ganze. Sote tunajua kule Ganze imetoka. Wasemaji wote waliokuwa hapa mbele wanasema vile Ganze imekuwa na shida. Kwa hivyo naweza kusema haya ni maombi ambayo Mungu ameajibu kwa sisi wakazi wa Ganze kuweza kutupatia kijana ambaye amezaliwa hapa, ambaye amesomea hapa, kuweza kuwania kiti cha ugavana katika kaunti hii. Kwa hivyo tujipigie makofi kama wakazi wa Ganze kwa sababu hii ni milestone kubwa sana. Nataka nikwambie Mheshimiwa George Kithi ya kuwa hii safari tutaitembea pamoja. Vile wakazi wa Ganze hapa wamekupeana kwa kaunti hii, nataka nikuhakikishie kuwa wewe ukifanya kazi, ukitafuta kura huko nje, sisi haha Ganze funda bagi za grafika kwa kishoka la kana kura zayo haha kura zosini uzipatewe za Ganze. Kama tunavyojua Ganze ina maskini mkubwa sana. Nimekuwa nasikiza speech ya marehemu Kenyatta, Kenyatta Senior pale 1963 alipokuwa anapewa uongozi, na alisema kuwa anataka apigane na maadui watatu katika Kenya. Adui ya kwanza ilikuwa ni njaa, adui ya pili ni umasikini, halafu adui ya tatu ni kutojua kusoma. Lakini la kushangaza, hii Ganze miaka 59 toka tupate uhuru, bado hawa maadui watatu wamekithiri hapa Ganze. Kwa sababu kama ni njaa, nzalechera tafire rondo mwanzo. Kala ni kutamanya kushoma, mowa Ganze akishoma sana ni kiasi cha nane kadi makwenda kwa mbele, kwa sababu kafuna nafasi ya kuhirika mbele masikini. Kama ni njaa funa za misolo hata virero, vijana tegemea misolo, vilimo kaviva, kwa hivyo ni mashaka mahu. Nataka niwaambie kuwa mimi kama Tungule niliamua kupigania kiti cha ubunge wa Ganze kwa sababu niliona nina suluhu ya hizi matatizo ambazo zimekumba hii Ganze. Na niliingia katika chama cha Pamoja African Alliance baada ya kuangalia manifesto, baada ya kuangalia agenda ya chama na ile agenda ambayo niko nayo huku Ganze, na nikaona zinaenda pamoja. Kwa sababu PAA inataka kuangamiza umaskini, inataka ilete viwanda, inataka viwanda ambavyo vimekufa vya pwani vifufuliwe. Na hii ndio agenda ambayo pia mimi niko nayo kwa ajili ya Ganze. PAA inataka ilete miundo misingi mizuri ambayo itafufua uchumi wetu. Kama vile nimesikia hapa mabao kwengine yanajengwa, lakini Ganze hayajengwi. Mimi nataka nikipata uongozi, mambo kama haya ndio nashughulikie, ili kwa mara ya kwanza Ganze tuweze kupata maendeleo ya kueleweka. Tumechoshwa na public relations, maana maendeleo tunayoletewa huku ni maendeleo ya faraja. Public relations, tunafanyiwa miradi midogo midogo kudanganywa ili tupige kura upande fulani, lakini hakuna miradi ambayo viongozi wamekuwa mbele yangu katika ubunge wamefanya ambayo inainua uchumi wa mwanaganze wa kawaida. Kwa hivyo na imani kabisa mimi mkinipatia hiyo nafasi na nikishikana na mwenzangu hapa George Kithi, hii Ganze tutakuwa tumekomboa na Ganze haitakuwa hivyo tena. Kwa hivyo mimi nawaomba kama wakazi wa Ganze, niungeni mkono mimi, mnipigie kura za ubunge, halafu pia sote tumpigie kura George Kithi tuweze kuleta uongozi nyumbani ili Ganze ikomboke. Nataka nione kwa ishara ya mikono tafadhali, kura za Tungule ziko wapi hapa? Kura za Tungule tafadhali. Na kura za George Kithi ziko wapi? Asanteni sana na Mungu aendelee kuwabariki.